Mara hii tunaelekea huko jijini Arusha ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ametangaza kuanza siku tatu za kutatua kero sugu za wananchi waliodhulumiwa ardhi, mirathi pamoja na kufanyiwa ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa aina mbalimbali katika mkoa wa Arusha. Katika siku hizo tatu za Mei 8 mpaka 10 ya mwaka huu, RC Makonda atapiga kambi ya kuwasikiliza wananchi akiwa pamoja na wanasheria wakuu wa kila idara, wasimamizi wa ardhi na wasimamizi wa sekta za biashara. Rahi William na taarifa zaidi.
Makonda ameeleza lengo la kuwa na operation hiyo ya kero ambazo zinawagusa wananchi wanyonge na kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita katika kuwahudumia wananchi.
Ya kwamba wako baadhi ya wananchi hutumia nafasi zao, elimu zao na kipato chao kuwakandamiza wananchi walio wengi, hasa maskini. Nimeamua kutangaza wiki ya haki katika jiji la Arusha au katika mkoa wa Arusha. Yeye aliyedhulumiwa na kunyanyasika kwenye sekta ya ardhi, umedhulumiwa kwenye biashara, umenyanyaswa, umekandamizwa, wewe umefanyiwa tendo la ukatili, au mtoto unakosa haki yako, mtu yeyote, ili mradi uko kwenye mkoa wa Arusha, naomba kutumia fursa hii kukualika katika ofisi yangu ili nisimame nawe kuhakikisha unapata haki yako. Nimeandaa wanasheria wa kila sekta na ukandamizwaji wa aina yoyote ile, ili mradi una uhakika kwamba hii ni haki yangu na ninastahili kupata, na umeikosa kwa sababu aidha huna mtu wa kukutetea ama huna pesa za kuhonga, kwa kuwa haki pia hukandamizwa na rushwa. Njoo tushikamane upate haki yako. Kabla sianza ziara katika wilaya, nimeona ni vyema kwanza nitafute haki ya wananchi wa mkoa wa Arusha na kuhakikisha kila mtu ana furaha, ili nitakapokuja kwenye maeneo yenu mnipokee kwa kuwa nimebeba tumaini na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wao, wananchi wa mkoa wa Arusha wameeleza umuhimu wa kutumia fursa hiyo kutatuliwa kero za muda mrefu.
Unajua sasa hivi watu wengine wanapata shida sana. Sasa hivi ambaye ametoa yani wale wa chini wanapata haki yao na mwingine sababu wengine wananyanyaswa, wengine nini.
Watu kama hawa na bibi kama huyu ambaye anateseka sasa hivi ameachiwa urithi na mume wake. Sasa yule urithi imekuwa ni tena nimekuwa ni shida, ananyang'anywa haki yake za msingi. Naona sasa anaenda kupatia ufumbuzi. Naomba mkuu wa mkoa angalie watu wanyonge ambao hawana uwezo wa kwenda kupambana mahakamani, kesi zinaendeshwa upande mmoja.
Nimekuja kwa mkuu wa mkoa, watu wa mkoa wa Manyara wameshindwa kunisaidia, ndio nikamkimbilia Makonda, maana mizunguko yake yote niliona anatoa haki kwa watu. Nipewe haki zangu mashamba, mifugo yangu kuuawa na mbuzi zangu zingine ziko Manyoni, unasikia vitu kama hiyo.
Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William wa Tumaini TV.
Naam, shukrani sana Rahi William kutoka huko mkoani Arusha. Mara hii.